Ningependa tuzamie kidogo masuala ya ukufunzi baina ya shule, manake mara ya mwisho mimi nikiondoka sasa maeneo ya Bulimbo pale, nikielekea kule jijini Nairobi kwa ajili ya masuala mawili matatu ikiwemo shughuli za masomo. Nilikuacha ukiwa unaongoza akademia ya Butama, lakini hauko umejiingiza sana katika masuala ya ukufunzi katika shule mbalimbali. Labda ilianzaanzaje safari hii?
Mambo ya mashule, hata mimi sikutaka kuwa coach wa mashule. Nilikuwa nataka tu ni focus kwa mambo ya academy.
Naam.
But kuna principal saya I think I'm a staff principal Koyonzo Boys, alikuwa anaitwa Sami Stima.
Naam.
Yeye ndiye alinikujia akaniambia, "Coach, nataka kuja unisaidie kazi." Nikafikiria, unajua alikuwa rafiki yangu, tulikuwa napiga because nilikuwa nampea vijana. So tukakuwa naye tukaongea, nilichukua karibu one month kama ananiambia, but kwa sababu nilikuwa kwa rafiki yangu nikakuwa naye, nikakuwa Koyonzo kwa muda kidogo, nikatoka tena, nikakuja nikasettle tena, nikasema sasa acha ni focus tena kwa mambo ya academy tena kidogo.
Naam.
Principal Kangaya alikuwa deputy Kakamega High School na akaenda akakuja Ibungoma County, akaenda shule inaitwa Kaptanai tena akaniita.
Naam.
Nikafikiria, na unajua yeye aliniita kwa style cause alikuwa ananiita tukifanya mambo ingine, but kumbe alikuwa anataka kuniingiza kwa football kwa timu yake.
Naam.
Sasa hivyo tu ndio niliingia pia kwa timu yake, lakini sasa huko naye sikukaa, nikafikisha hiyo timu yake hiyo kwa sub county for the first time, haikuwa imesha qualify. Ikaifikisha, ikashindwa, tukashindwa kwa final na hiyo Butonge.
Naam. Aha.
And then the time nilikuwa Koyonzo, tulifikisha Koyonzo regional.
Aha.
Tulifikisha Koyonzo regional.
Naam.
Aya, nikatoka hapo nikakuja tena nimekaa Bulimbo Girls, wakanikujia.
Aha. Naam.
Saa Bulimbo Girls, because principal wa Bulimbo Girls alikuwa one of the board members wa academy yangu, singekataa mwito wake.
Naam.
Nikakuwa hapo nikasaidia, nikafanya hapo 2 years, nikafikisha hiyo timu kwa county for the first time, na nikajivunia pia na nikatoka tena.
Naam. Aha.
Sasa hapo tena nikakaa tu karibu 2 years Namamba Boys ikanifikia.
Naam.
Nikakuwa na Namamba, nikawa train for 2 years, nikawafikisha mahali penye pia hawakuwahi fika.
Naam.
Sasa nikaamua, na sasa najua Namamba, nilikuwa nimeamua Namamba ndio nitakaa huko sana because at least niliona, unajua kitu yenye nilifanya nikatoka Koyonzo. Koyonzo ndio ningekaa sana, lakini kitu yenye nilifanya nikatoka huko, principal alikuja akafanya nini? Akatoka. Sasa vile alitoka nikaona mambo ikakuwa ngumu, nikaamua kutoka. Hasa pia Namamba ndio nilikuwa naona because games teacher wa Namamba alikuwa rafiki yangu na tulikuwa tunafanya naye kazi vizuri kabisa. So nikaona hapo sasa nikatengeneza hiyo team, niliunda hiyo team. Sasa mwenye alikuja principal huyo akatoka akaenda Kivaywa Boys, mwenye alikuja tukakaako naye karibu 2 months, nikaona mambo haikuwa inaenda vizuri because the time tulikuwa tunaleta hapo vijana footballers, tulikuwa tumeagree vijana wataisumbuliwa.
Naam. Naam.
Lakini sasa akakuja akasema sasa watakuwa wanalipa full scholarship, watakuwa wanalipa nusu.
Naam.
Sasa unajua kuna wazazi wengine wajiwezi, ulikuwa unachukua mtoto wake umempromise kwa hizi miaka 4 zote hatalipa chochote.
Aha.
Sasa ikifika wakati tena unaanza kumwekea hiyo mzigo, ikakuwa ngumu.
Naam.
Sasa hapo ndio niliona hapa hatutaelewana na nikaamua ku resign, nikaamua nipumzike.
Aha. Kupumzika. Aha. Naam.
So the time nilikuwa nimekaa, nikaona mwalimu wa Bungoma High School, games teacher, sawa, akakuja akaniambia, tukaongea naye, nikasema hapana, saa hii siwezi faulu.
Naam. Naam.
Tukaachana naye hivyo. Kidogo nikaona kuna jamaa akanipigia simu, rafiki yangu akaniambia nataka unisaidie kitu fulani. Nikasema kitu gani? Ati mimi ni old boy Teremi Boys. Nikasema na nataka uende kuwasaidie. Nikasema kuwasaidia nini? Mambo ya coaching. Nikasema saa hii ni ngumu.
Naam.
So tukakaa, I don't know.
Kuna mwalimu anaitwa Martin Wekulo Ochoya from Kibabii.
Aha. Naam. Aha.
Nikaona tu Bulimbo niko kwa uwanja, nikaona mtu amefika.
Mhm. Naam.
Tukasalamiana, akajitambulisha.
Mhm.
Akaniambia nilikuwa Kakamega, tulikuwa tunaongea hivi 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 na mtu akanidirect kwako.
Mhm. Mhm.
Akasema kuna nimekosa.
Mhm.
Akasema hapana, nataka hivi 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 hivi. Akasema bwana wacha nifikirie.
Mhm.
Sasa tukakaa kidogo, akakuja hapa akachukua vijana wangu wangapi?
Wawili.
Wawili. Sasa akaniambia vijana utakuwa unakuja hivi kuwaona, unaona vile wanaendelea. Sasa mimi nikaanza kwenda huko kiangalia vijana vile wanaendelea.
Mhm.
Na hiyo time nikienda huko tunakutana naye tunapiga story. By the way ni mwalimu mwingine mzuri sana, ingawa alitoka Kibabii.
Naam.
Tukakuwa naye tukapiga story. Vitu yenye tunaongea ni soka, mambo yake yenye alikuwa. By the way huyo ndiye mwalimu ambaye nilikutana naye.
Mhm.
Yaani ukiangalia mpangilio zake zenye alikuwa nazo kwa vijana zilikuwa zinaendana na zangu za academy.
Mhm. Aha.
Sasa nikaona huyu naona tukifanya naye kazi, naona tukifikisha watoto mbali sana.
Mhm. Naam.
Sasa akasema watoto tunataka watoto wa Bulimbo watakuwa wanakuja hapa, sasa tunashirikiana kwa mpangilio zangu na zangu zinaona zinaendana. Sasa hivyo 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 tu.
Mhm. Naam.
Hivyo ndio nilijipata niko Kibabii na nikakuwa sasa tunasaidia, namsaidia kidogo.
Mhm. Mhm.
The time namsaidia sasa ndio tunapanga mikakati yetu, na yeye pia anakuja akatoka.
Aha.
Sasa hiyo kutoka, nikashindwa nifanye nini. Nikasema sasa huyu ndio tulikuwa tumepanga naye na hata hatujamaliza naye miezi karibu 4 peke yake anaenda, sasa mimi nitafanya nini?
Naam.
Nikasema sasa hii mambo ya mpira acha niachane naye.
Mhm.
Sasa naye nikamwambia bwana, sasa vile unaenda mimi sioni nikitoboa. Akasema hapana, naomba tafadhali, nataka kukuacha hapa na Mungu ako na sababu.
Mhm. Naam.
Si hata mimi sikuwa najua nitatoka.
Mhm. Naam.
Mimi Mungu alikuwa na sababu, utafanya nini?
Utaondoka.
Nitaondoka na wewe ndio utafanya nini? Wewe ndio utabaki hapa.
Utabaki.
Na sasa hiyo time naye pia Teremi imenifuata hivi.
Ehe. Naam.
Hata nikaenda mpaka shule ya Teremi.
Naam. Mhm.
Hiyo time tu nikakutana na games teacher wa Teremi, alikuwa anaitwa Mr. Mfutu, sijui kama yeye bado angali apata. Nikakutana na Mr. Mangola ambaye alikuwa football. Tukaongea, tukapanga kila kitu.
Mhm. Naam.
Kurudi hivi naona tena mwalimu wa games teacher Mr. Wakuleka ananipigia simu, coach uko wapi? Nataka tukutane.
Mhm.
Tukakutana naye, akaniambia nasikia unataka kuacha kutoka nini, naomba tafadhali. Sasa mimi ndio nimebaki na wewe because Mr.
Mhm.
Ocha akienda, si sasa kila kitu imeisha.
Mhm. Naam.
Wewe because ukitoka hapa, yeye vile alikuwa ameanzisha, ni wewe ndio umejua kila kitu itafail.
Mhm. Naam.
Kama unataka tu kusaidia Kibabii.
Mhm.
Sasa akaniambia tafadhali, tafadhali jaribu kutushikilia tu kidogo, tukijaribu kutafuta another option.
Naam.
Sasa hapo ndio nikasema kwanza jamaa ameniomba, acha niwashikilie.
Naam. Kabisa.
Sasa hiyo ndio time nilianza kuwa na coach wa timu ya Kibabii, na nikatengeneza first mwaka ya kwanza yangu ya Kibabii napeleka, ilikuwa last year.
Ya Kibabii. Aha. Mhm.
Ndio napeleka timu naanza kuparticipate kwa hizi ball games za mashule in Bungoma County.
Mhm.
Nikakuja na Kibabii,
Mhm.
tukacheza sub county final, nikashindwa na Bukembe for the first time.
Aha.
No, not for the Bukembe, niliambia Bukembe ilikuwa inashinda Kibabii.
Naam.
So but mimi nilikuwa nataka nimalize hiyo kitu ya Bukembe inashinda Kibabii kila wakati, lakini naye tena wakanishinda, nimebaki sub county.
Akakushinda.
Hiyo kitu iliniuma sana, but nikasema siwezi toka because nilikuwa nimepanga nimalizane hapo na nitoke.
Naam. Aha. Naam.
Nikasema sasa nikitokea mahali, nikiresign mahali kama hapa itakuwa mbaya sana.
Mhm. Naam.
Wacha tu sasa vile nimeshindwa kwa sub county, wacha nitengeneze team next year.
Naam.
Nione penye itanifikisha. Next year nikilemea tena mahali kama hapa.
Naam.
Hapa sasa nitasema huku nimelemewa sasa.
Kabisa.
Itabidi nibebe mikono.
Naam.
So nikaanza tu hiyo time kuunda timu tena.
Mhm. Mhm.
Nikatengeneza vijana, nikatengeneza vijana, nikatengeneza vijana.
Mhm.
Ndio tumeanza this year, na nilikuwa najua hii team yenye nimeiunda hii inaenda kutufikisha, because hawa vijana wenye wamecheza this year, mimi nikiingia Kibabii wengi walikuwa form 1.
Mhm. Naam. Mhm.
So nilikuwa mwenyewe nimewatengeneza.
Naam.
Unaona?
Mhm.
Nimewatengeneza. Sasa walikuwa wengine form 4, wengine form 3. Sasa nilikuwa sure hii team haita let down because sasa imenizoea na pia mimi nimefanya nini?
Naam. Mhm.
Nimewazoea.
Kabisa.
So ndio maana nikaunda, tukafaulu sub county, tukafaulu county, tukaingia regional na tukakuwa number 3 kwa regional.
Mhm. Naam. Mhm. Naam. Aha.
Yeah.
Nakumbuka wakati huo mkipambana kweli kweli na vijana wa Shanderema.
Yeah, nilicheza na unajua Shanderema nikutana nao semi final. I don't know, but inakuanga kwa football.
Naam.
First half nilipoteza chances mingi.
Mhm.
Ningeshinda, ningefunga Shanderema mapema sana, but ilikataa, I don't know.
Naam. Mhm.
So second half tukaingia, wakakuja kama wanatulemea, but nikakuja nikabadilisha kidogo tu na nikawashika tena.
Mhm. Mhm. Naam. Aha.
Sasa tukacheza mpaka hata mafans wakajua hii au wametulemea.
Mhm. Naam.
Au wametulemea. Ni kama sisi hatufiki. Wenyewe watu walikuwa wanasema. But sasa dakika ya mwisho tu ilikuwa inabaki around 10 minutes, ha?
Mhm.
Na kijana wangu akaangushwa hapo kwa 18.
Mhm.
Sasa unajua ni defender ameangushwa na unajua alitegwa tu.
Mhm.
Huyu kijana alimtega tu.
Naam.
Vile alimtega na akaanguka na huyu akachukua ball.
Mhm.
Sasa hao vijana wengine wenye walikuwa wakafikiria refa anaenda kufanya nini?
Kupima.
Kupima.
Aha.
Na refa akasema tuendelee.
Tuendelee, play on.
Sasa hiyo tu ndio na huyo akawapita. Sasa unajua the time unajua umesimama hivi ndio huyu jamaa akapita.
Mhm.
Sasa ukimfuata ameshafikia.
Kafunga.
Akafunga bao hivyo tu.
Mhm.
So ndio tukalemewa, tukashindwa tu hivyo 1-0.
Naam.
Hizo dakika tu tena after that referee anasema ati watu pressure mafans. You see, pressure mafans inafanya yani kuna vitu zingine kwa football unaangalia unasema utafanya aje?
Mhm. Aha.
It's part of football, utafanya aje? Inabidi ukubali na uendelee.
Aha. Kwa hivyo kwa achievement zako zote ambazo umekuwa katika shule za upili kama mkufunzi, sema kwamba mambo yako yamekuwa mazuri kwenye kikosi cha Kibabii.
Si Kibabii peke yake, hata hizi shule zingine.
Aha.
So nikwambia kwanza tulifika regional.
Aha.
Hata hizi shule like Namamba.
Naam.
Namamba nilifikisha mahali hawajaifika.
Aha.
That's achievement.
As achievement, naam.
Captain nilifikisha mahali hawajaifika.
Aha.
That's achievement.
Naam.
Ingine ni gani? Bulimbo Girls niwafikishwa mahali ambao hawajaifika. That's achievement.
Aha.
So mimi naona kila shule yenye nimeenda sijai fail.
Aha.
Ni wanawafikisha mahali penye hawajaifika.
Aha. Naam. Aha.
Unaona?
Naam.
Na hiyo muda ambayo nakuwa nao kidogo sana nao.
Naam.
So sahi niko Kibabii and mimi nafurahia because support yenye napata kule walimu kuanzia kwa senior principal wa Kibabii wamekuwa wamesupport hiyo team.
Mhm. Mhm.
Kwanza hiyo team yenye penye imefika hapo.
Naam.
Sijaiona principal by the way. Huyo principal wa Kibabii, nimekuwa na principal wengi.
Mhm.
Hata mimi principal alikuwa nilikuwa natembea nao, lakini naye wa Kibabii naye amekuwa kwa timu sana.
Aha. Aha.
Mnakaa naye kwa technical bench, mko naye hivi.
Naam.
Hata nakumbuka the time tulikuwa tunacheza na Bukembe, after kucheza nao Bungoma High, hiyo game yetu haikuisha.
Mhm. Naam.
Ikaleta fujo, wakatupeleka Friends School Kamusinga.
Mhm.
Unajua kuna walimu wengine wenye nilikuwa nakaa nafanya nao walikuja wakakuwa suspended kwa hiyo game.
Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Sasa ikakuwa ni only coach na principal.
Mhm. Aha.
Nilikaa na principal hivi kwa technical bench na yeye ndiye tulikuwa tunashare naye vitu mingi.
Naam.
Unajua kuna wengine ambao hawezi fanya vitu kana wanaenda shughuli zao, but hiyo principal alikuwa karibu sana na hiyo timu na mpaka saa hii bado angali karibu na timu, na hiyo ndio na hii inakupea bidii ya kufanya kazi pia.
Mhm. Mhm. Ah, kabisa. Safi coaches, kwa sekunde kadhaa, swala la umri ndio limekuwa donda sugu sana katika mashindano ya shule za upili. Nilishuhudia hata katika mashindano yaliyopita, muhula uliopita, wengi walikuwa wanalalamikia sana. Kuna baadhi ya vikosi ambavyo vinashirikisha wachezaji ambao umri wao umepita ule ambao unahitajika kushiriki mashindano baina ya shule za upili. Labda swala kama hilo unaweza lizungumziaje kwa sekunde kadhaa kwa sababu ya muda?
Age kwa ball game za mashule ni ukweli imekuwa changamoto kubwa sana, na hata mimi imenisumbua because hata watu walikuwa wanasema sasa hao watoto watachezaje na watu wakubwa?
Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Hao watoto Kibabii na watoto wadogo, but sasa utafanyaje? Hao ndio wanafunzi wako, na kitambo ujue mtu ako over age ni ngumu.
Mhm. Ndio. Mhm.
So hiyo ndio imekuwa, and mimi kitu yenye ninge unajua ni sisi wenyewe shule sisi wenyewe walimu ndio inafaa, hao ndio suluhisho ya hizi vitu, because lazima tu akuwe genuine, because huyu ni mwanafunzi.
Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Sasa na hata wachana mambo ya over age. Over age unajua inakuja baada ya kuchukua watu ambao si wanafunzi, watu wenye walimaliza Form 4.
Naam.
Walimaliza kitambo, mtu amemaliza miaka 3, miaka 4, mtu unamweka kwa uwanja.
Mhm. Naam.
Inasaidia nini na uko na watoto? So tutengeneze, unajua sisi wenyewe ndio tunataka kuharibu talent.
Mhm.
Mtu alimaliza nje miaka 4.
Mhm.
Alafu unamleta kwa uwanja acheze na mtoto ambaye ako na 17, 18, 19 years. Sasa utakuwa sana umeacha watoto wengine kwa shule.
Mhm.
Ukienda shule, most of the schools ukienda hapo watakwambia hiyo team yenye inacheza hii hata watu wengine hatuwajui, hatujai waona.
Naam.
Unaona? Sasa sisi walimu ndio tunaleta shida.
Mhm.
Na mimi nataka nakwambia ministry.
Aha. Mhm.
Najua ministry ndio inafaa pia ikue. Because hii vitu za shule kupatikana na makosa.
Mhm.
Alafu wameibani 2 years, tena inafika wakati wanasema wametoa hiyo ban. Hao ndio wanaharibu.
Naam. Aha.
Kama shule imepatikana na makosa ama mwalimu amepatikana hiyo shule, mwalimu huyo amepatikana na makosa, ameweka over age ama ameweka watu ambao si wanafunzi, huyo mwalimu achukuliwe hatua vile sheria inasema.
Mhm. Mhm. Hatua. Mhm. Naam.
Hivyo tu ndio wataogopa.
Naam. Mhm.
Lakini sasa already wanajua hata ni tukifanya, hata tukipatikana na makosa next year tutarudishwa.
Naam. Aha.
So naona hiyo ndio wanaharibu.
Aha. Naam.
Hiyo tu solution hiyo.
Aha.
Hiyo tu hatua tu ashike kama mtu kulingana na sheria vile inasema.
Mhm.
Wafanye tu hivyo. Hakuna watu wao kuachilia tu wewe mtu sijui nini, hapana.
Bila shaka. Mhm.
Hii haitakani.
Hivyo ndivyo mambo yalivyo, mtazamaji. Coaches Profesa Ali Wang'ona anasema kwamba Wizara ya Elimu kitengo cha michezo kihakikisha kwamba kinawajibika msimu ambao unakuja ili vijana wapate fursa kuhakikisha kwamba wanakuza vipaji vyao. Wengi wanasema kwamba itakuwa kwaje tunawajumuisha vijana wadogo wakati ambapo tunaenda katika mashindano ya Afrika Mashariki, tunakutana na vikosi vikubwa kule, baadaye timu za Kenya zinalemewa. Hii inaweza kuwa kisingizio, coaches?
Hata kama ni kisingizio, but sisi Kenya, sisi tu focus vile tumepanga.
Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Twende vile tumepanga.
Mhm.
Unajua, hapo ndio tunakosa, ndio maana hata hatufiki mahali Kenya kwa soka.
Naam. Naam.
Because tunafika mahali tena tunaanza kuleta shida.
Mhm. Naam.
Mimi kitu yenye ninge advise, hiyo mimi sijakataa. Kufika huko East Africa wanapata wale wazee.
Mhm.
So tucheze tutumie hizo sheria zetu, tucheze vizuri na wale watoto.
Naam. Mhm.
Ikishafika hapo mahali penye una, lakini hata mimi ni kitu yenye najua.
Mhm.
Kama umetengeneza vijana, kama umetrain watoto, umetrain tu vijana wale wale, tu umewatrain vizuri.
Naam. Yes.
Unajua hata wakati mwingine miaka si ati inacheza. Unaweza pata mtu ni mkubwa, lakini mtoto mdogo mwenye ako young anamshinda.
Mhm.
Hiyo haiwezi saidia. Kama umetrain, umeamini watoto wako, watashinda.
Mhm. Kabisa.
Watashinda tu vizuri.
Mhm.
Hakuna kati itakuwa sasa uleta hapo mtu mkubwa, unaleta mtu mkubwa na hata mtoto mdogo anamshinda kucheza, utakuwa umefanya nini? Ni kutrain tu watoto, ukiwa train hivyo tu ndio watoto ndio watacheza tu football na watashinda game vile unataka.
Mhm. Kabisa. Hivyo ndivyo mambo yalivyo, mtazamaji. Kwa hivyo kama wewe ni mkufunzi wa shule ya upili unafuatilia wakati huu Gumzo la Spoti, naamini kwamba umeelimika na huu ushauri ambao unatoa mkufunzi Profesa Ali Wang'ona, najua kwamba utakuwa unatilia maanani kuhakikisha kwamba panakuwa na usawa katika mashindano baina ya shule za upili, vijana wapate nafasi kuhakikisha kwamba wanaonyesha vipaji vyao.